Niingiza kwa mystery ingine kubwa. Deep. Nimefikiria sana. You know, symbolically you are the earth. When you earth, this is the earth, then the inner you is the world. Na ukiona any leader anaingia kwa kiti anasaidia country yake, huyo ni mtu wa God kabisa, amekatana na system. Mr. Moi, chairman,
He's a politician.
Wewe chairman, wewe chungana sana na hii rada, ama the Lord will wipe you.
Will wipe you out.
God anasema no. LGBT haiwezi work. Hata nature peke yake inakuoneshaga hakuna siku jogoo inaweza kimbiza jogoo ingine, inakuaga hivyo.
Wewe ni mwongo, tuambie ukweli leo, tukudoubt. Tuone to find out aya huyu msee alikuwa ukweli.
You know the born again Christians ndio the most ni the fewest. Christianity ni jina.
Lakini najipata ndani ni lawama, ninamshuku yangu.
Welcome to the Masters Podcast.
Where Jesus Christ is the master
and we are his pastors. Kuna mse alisema ati hiyo nani alikuwa anatoa, nani alikuwa na anadai ati yako ka opening nini anapenda? Ni siri.
Ni nani? Ni siri, acha tuwakuwe siri for security reasons.
Anapenda hiyo form. Welcome to the Masters Podcast.
Where
Jesus Christ is the master and we are his pastors. Anapenda hiyo sana.
Yeah, manze.
Wow.
God am blessed sana.
Na huyu ndio alicome up na hiyo stuff.
Ah, wacha bana.
You know why? Eh, Pastor, eh.
Hiyo nda edit. Hiyo hakuna kitu kama hiyo. Today we are going to look at a very interesting topic, by the way.
Right.
It's very interesting because I have seen giants wanashindwa kusema no.
Giants
Wanashindwa kusema no. So the topic today is saying no. It is very important because Jesus Christ talked about it. Let your no be no.
No. Oh, yeah, yes, you're right.
And your yes be yes. So no and yes, this is a topic that we should talk about.
Wow.
Jesus talked about it. We should talk about saying no and saying yes. Unaelewa?
Wow.
When to say no, when to say yes. Let's just juggle ourselves upon this topic. Yeah.
Wow. Let us juggle ourselves.
Yeah, let's juggle ourselves.
Juggle, unajua back in the days kwa mayouth, juggle ilikuwa kujuggle hivi ball.
Oh.
Kudribble, yani eti kujuggle ndio tulikuwa tunasema kujuggle. Sasa no na yes, hapa Yesu alikuwa anasema yes yako inafaa kuwa yes that you mean it. Na hufai kuswear because kulikuwa na kamtindo fulani ka wase they are swearing. Don't swear na God. God huwa uswear na yeye. Don't swear upon heaven. Don't swear on earth because ni footstool ya God. But let your yes be yes and your no be Inamaanisha like Yesu alikuwa anatry kupata ile vako ya say something when you mean it.
You know, be no. Yeah. With integrity.
Ukiniuliza ni aje wewe ndio ulichukua do fulani ilikuwa hapa, nakwambia no, si mimi. Na sishindi nikiswear. Unajua one tulikuwa tunasemanga Bible red kwa watoi.
Oh,
Hii ilikuwa kuswear.
If I lie, if you cheat, asijui I can cheat can die. Kitu kama hiyo.
Exactly. Can cheat can die.
If you cheat, you'll die. Kitu kama hiyo.
Nakwambia tulikuwa tunasemanga ukisikia tu msema anakwambia nyinyi ndio mlifanya kitu so and so, unasema hapana, si ama si mimi. Anakuuliza Bible, unasema Bible red.
Bible red.
Juu ukisema Bible black, hiyo sasa ni Bible ya shetani.
Nakumbuka red ndio ya shetani.
Let me tell you, Yesu alisema do not swear.
Oh, no.
Mpaka napata kuna watu wengine tulikuwa tunasemanga juu umepatwa kwa ngori, then umeulizwa wewe ndio ulifanya hiyo kitu, unasema hapana, si mimi nilifanya. Unaulizwa Mungu, unasema Mungu one.
Mungu mmoja. Kwanza hiyo Mungu mmoja ilikuwa mimi nakwambia Mungu mmoja ilikuwa addictive.
Mungu mmoja. Kwanza kuna wasee waga wanaswear mpaka wanauma ulimi.
Mungu mmoja. Aki Mungu mmoja, Mungu mmoja.
Wanauma kidole. Akia nani hivi, akia nani, Mungu one, Mungu one. So the Lord alikuwa anajaribu kusema about now swearing. Msee akikuuliza ni aje, wewe ndio umefanya ile kitu pale, unamwambia si mimi. Na iko hivyo, usishinde ukiswear.
Because you mean it from the heart. Don't swear. Akikuuliza wewe ndio ulifanya hivi, unasema eh, ni mimi nilifanya. Live and direct.
Unajua, like with time, like kuna wasee waongo mpaka wanajua ni waongo, mpaka wako like wasee waezi acha kujua mi ni muongo.
All right.
Unaelewa? Juu like ye ni muongo kabisa mpaka anashindwa afanye nini sasa.
All right.
Nimerealize wasee wanachukuaga the picture yenye umeportray. Unaona kama kwa social media, si kuna ile profile yako unakuwa umetuwekea pale, unaona, oh, you studied here, you work here, this is your spouse or you are single ama ni complicated. We my friend, with time tutaanza kukubelieve we muongo. Unaelewa? Tuambie ukweli leo, tunajua wewe ni muongo, tuambie ukweli leo, tukudoubt. Tuende to find out, aya, huyu msee alikuwa ukweli. Kesho tuambie ukweli, hata ita take 3 years, 2 years, tutakuwa tushasahau ulikuwa muongo. Sasa tunaona wewe ni mtu ako na integrity.
Right?
Unaelewa? Juu vitu za life, kila kitu. Mpaka kuna mahali nilisoma jana, the Edwin sijui Russell principle.
Nakwambia siku hizi unaingia mahali kwingine yo.
Kisha nimejiletea
We. Siku hizi unasoma ma inner wisdom.
Eh, yeye ndio ma discovery za ma telescope na hizo stories za space na nini.
All right.
Alisema that the world ilikuwa ndogo, imekuwa ikienda ikigrow. Hiyo kitu iliniingiza into thought. Okay, sijapata time ya research hiyo fact, but nikiangalia the nature of God, kila kitu you are gonna grow and this world is alive. Una get?
Umeniingiza kwa mystery ingine kubwa sana.
Deep.
Nimefikiria sana sasa.
Na utatuambia hii hautatoka nayo hapo.
Yeah. All right.
Eh.
All right.
Juu anasema ilianza world ikuanza ikitoshana hivi. Kuna time ilikuwa smaller and then ikaenda ikigrow, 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 ikigrow. Na nikajiuliza, how comes hatujaijaza hii place? Na sisi ni wengi aje? Yaani nakwambia kama hatunge sin before the Lord kupitia kwa Adam, sasa tungekuwa hivi. Unaelewa? Do you mean the earth ingekuwa imeisha? Ati kuna watu wako pale Atlantica nini wamefinyika hivi? Never.
Kuna siku.
So unaweza semaje kuhusu Edwin?
Edwin, unajua ma scientist wanakuwa na mchezo sana. First of all.
Yeah. But science uliniambia ni true.
Science ni true.
Yeah.
We, science ni true. 100%.
Juu kuna mtu pia alikuwa anatry kuniconvince ati hapana, huku space hakukaangi hivyo. Niko like, sasa ukiniambia space hukaangi hivyo for 30 years na believe kuna kaa hivyo, alafu unaniambia kukaa hivyo sasa
No, space inakaa hivyo because ukiangalia hata picha za NASA, even though NASA is si watu wazuri sana, wana work for the kingdom, the other kingdom, not the kingdom of God. But NASA ukiangalia picha zao kuna stars, kuna moon, kuna sun, the other planets. Hivyo hivyo ndio Biblia imesema. Hakuna kitu kubwa hapo. Whatever the Bible say ndio wana discover. Now about the growing earth. You know, symbolically you are the earth. When you earth, this is the earth, then the inner you is the world. So the world is in your heart, but you are the earth. And then you have a spirit, of which ndio breath inaku sustain hapa. When the breath is gone, the spirit, you are gone also. Wewe ulianza ukiwa kadogo sana, ukagrow to imaginary levels, kubwa, mtu mbigi sasa. So the world inaweza kuwa imegrow, ni ukweli, through volcanic activities. Ina grow, ina grow, kunakuwa na mountains inajiform na volcanic activities na nini na nini. Hivyo ndio naweza sema for now.
Yeah. It's very, very interesting kuona how the world can be growing and yet we are still in it. Hiyo kitu ilinipata sana. God is very awesome, by the way.
Yeah, inaweza work. Inaweza kuwa, huh?
So
Let your yes be yes and your no be no, and don't swear.
let your yes be yes and your no And don't swear. Msee, kuna watu wengi sana wanashindwa kusema no kuliko yes.
Of which unataka kuileta na vako ya world.
Nataka kuileta na vako ya world because
Inaitagwa kucompromise. You see, mahali tuko, Pastor Eric, sahii ni ati world Kanisa, shetani ameleta dunia kwa kanisa, alafu kanisa iende kwa dunia. Yeye ameinvert. So some trends ziko kwa kanisa ni za world. Na many people wasipoendanisha na vile dunia inasema, wanakaa wako outdated na wanakaa wako something is off, you see? So this being alone, mi ndio mna worship tu kitu fulani, I resonate poa. Unajua Christians ndio wengi, Christians ndio few in the world.
Eh?
Unajua si tunaonaga numbers, watu wanaitwa Christian ndio wengi kuliko Islam ama the other religions. Do you know the born again Christians ndio the most, ni the fewest? Christianity ni jina na hizo ni statistics za dunia. People that resonate with Christianity,
Yeah. They agree with
they agree. Na maybe ni kuzaliwa kwa familia ama mtu tu anajipata kwa country ni Christian. But born again Christians, they are the fewest. Naweza kuonyesha kwa Bible. Unaona ukisoma the book of Deuteronomy chapter 8, God anawaambiaga, I think hata ni chapter 7, anasemaga, "I did not choose you because you are many, but I chose you because in fact you are few among the people." The way you see Israel, the physical Israel, it is how Christians are. They are the most few, but the most powerful. Yeah. Because God akiwork na watu wengi, then God ana power.
But see, I thought like tulikuwa born again ndio tuende huko nje, si turushe manduano nini nini, tukue wengi nini.
Hatuwezi kuwa wengi, Mungu hawezi kubali. Yeah. Because tukiwork na numbers, ever since creation, God work na the few. Na God workigi na the minority.
Si hata
Na God workigi na the few, na God workigi na the weak.
Juu nilikuwa confused juu nilikuwa nimeanza kustuka juu how cunning can this man be, ati sisi ndio wengi, yet anatu influence, tuna live kama world nao ndio few, unaelewa?
Yeah,
Ni funny sana bana.
Nakuelewa.
Ni funny sana. Na inafaa kuwa the other way round. Culture nini nini inafaa kuwa shaped na Christians.
Inafaa kuwa, yeah. Inafaa kuwa hivyo. But you see,
But I think hata wale Christians wako sahi enough, they can be able to shape the world.
Jina Christian, but born again Christians, they're the fewest. So these guys now huwaga wanahuntiwa.
Kuna difference by the
Na let me tell you what the devil wants, Pastor Eric, ni ati the born again Christians watoke kwa world. Hawatakikani kwa hii world. That's why unasikia wanataka pia ku wipe out Israel. They want to wipe the born again Christians ndio wakae kwa world yao. Sisi tunawaletea, tunawa cause so much pain because God lazima aingililie kwa the affairs of the world, of which hawataki, because as long as Christians wako present, God ana intervene na some things in the world na ana interfere. Hawataki hivyo, wanataka a secular world, world haina God, godless world. Hiyo ndio wanataka. So they want to wipe out Christians ili wakae chali anaweza wa chali, dem anaweza wa dem. Watu unaweza somea witchcraft kwa shule, unaweza fanya magic kwa nyumba, unaweza ua ukitaka, unaweza zini ukitaka, hivyo wanataka hivyo because God ako na rules. Ako na morality. Anasema, "Don't take your neighbor's wife." Girl and a girl, it is wrong. Hawataki hivyo.
Shetani yenyewe anakuanga tu shetani. I think the shetani hana jina ingine inaweza mfaa.
Ni shetani.
I think shetani tu ndio yake tu From the beginning of the world.
Shaitan. Yeah, anaitago the enemy.
So, kuna wase like wameshindwa, like wanapenda kuplease wase wengine na wanafanyanga vitu because of them. Unajua kuna wase pia unapata kuna wase like huo mzee amelive akitry kuplease the brother ama the sister.
Yeah, ni true.
Na unajua by the way kitu inakula marriage.
Sana.
Wewe yule bwana mwenye umeoa hawezi kuwa pleased na anything.
True.
Ule bibi mwingine naye umeoa hawezi kuwa pleased na anything. Hiyo kitu ni hurting.
True.
Una imagine wewe uko na mama, umeishi miaka yote yote ukitry kum please,
Na kui please.
But haoni.
Yeah. Inakuwaga hivyo. Unajua msee, first of all, msee anakupenda atakuwa na pleased hata kwa ile kidogo.
Sasa mtu anafaa kufanyia nini mtu kama huyo?
Hakuna kitu unaweza fanyia msee. You see, ukijua msee anakupenda, Pastor Eric, hata kama hamna, yeye huwaga na stick na wewe.
Lakini sasa huyu mwenye una try ku please hubby ama wife, but huyu mtu ni kama hapleasiki.
Huyu mtu anapleasiwa hapleasiki. Sasa hakuna kitu unaweza do. Satisfaction ya man inatokaga from far sana.
Eh, juu Man, nakwambia people are suffering.
Sana.
People pleasers.
Sana.
People pleasers. Watu wana suffer. Ama una try. Okay, mimi naweza sema pia wisdom. Like lazima ukuwe na wisdom pia. Uweze kuangalia boss wangu nafaa kumplease mpaka wapi? Ndio usikuwe pia burned out. Unajua unafaa kusema no to corruption, no to sin, no to burning out. Because unafaa kujiuliza huyu msee nafaa kama mimi kama wife. Unajua sisi ndio ufikiria ati kila kitu iko na rule, mpaka marriage iko na rule. Kuna mahali God anataka mtoto wake afike. Si ati juu umeoa huyu sasa ati unaweza fanya anything. Kuna mahali unaweza taka afike, so jua unafaa Kulingana na law ya God huyu msee anafaa kufanya nini mpaka wapi.
kufika wapi. Ni true, ni true.
Eh, ndio usiuliwe bana. Usiuliwe na mawazo na manini na manini.
Kweli.
So do you think if tunaweza learn kusema more no more inaweza tusaidia in any way?
Inaweza sana sana kwa secular world. Ah, yeah. Ujue kila rule na law inatokea kwanza nowadays inakuwaga anti God. LGBT marriages, Christians mnawekwa kwa kona, muonekane mtasema nini. In fact, wewe hebu angalia LGBT. Chali na chali aje, dem na dem aje. Hata nature peke yake inakuoneshaga hakuna siku jogoo inaweza kimbiza jogoo ingine, inakuaga hivyo. Ama senge. Ndio masenge zinakuwa na ujinga sasa.
Senge tu ni senge. Unajua ni the goat. Na Goat ni
The goat. The goat ni aje majamaa. Cheki. But they want to push the policy tuseme yes through constitutions, through nini amendments kwa parliament so that we can accept. So let your yes be yes and your no be no, even in the secular world. Not only hata kwa marriage, but wacha it traverse even nationwide na countrywide in this world, hata kwa political nini spaces. Kuna kitu ingine unasema do no. The last time nilikuambianga, mi sipendi politics. Sipendi politics juu najuaga ni a very dirty game. Some people mnachagua msee fiti sana, mnamwambia niaje, enda tu represent kwa parliament. Akifika hapo, because these guys, they start very good na wanakuwaga na maono ya watu wao, but these people waki rise up in power, wanaendaga them, wakitaka saa kusaidia back to where wali kuweka maji, stima, nini, CDF. Kuna brotherhoods zinakuwaga zimekaa huko juu ya political spaces, mabigi wanakuambia, sikiza, ni either ukule peke yako ama tukutoe kwa kiti in our own power. Nyanyasa wale.
Unapataga System ina wenyewe.
System ina wenyewe. Huwezi amka uende kusaidia watu, it cannot happen. Na ukiona any leader anaingia kwa kiti anasaidia country yake, huyo ni mtu wa God kabisa, amekatana na system. All of them wanaanzaga poa, but inafika zabe Wanashindwa kusema no, wanafinywa na system ingine ionekanagi.
wanashindwa kusema no.
Wanaambia usisaidie wasee, kula ama tukutoe. Juu these guys, the big boys, wanakuwaga na agendas, the hidden hand, wako na agenda kwa country. Nyi remain poor, si tuendelee ku become rich. Do you know this brotherhood, satanic brotherhoods, zile uwaga zina rule nations, uwaga wana thrive tukisuffer.
Sasa ile hakuna do ndio wako na do.
Ndio wako na do.
Juu do iko tu, do iko hii dunia.
So ukianza kuleta madawa kwa hosi, Ukianza kuleta madawa kwa kujenga marodi, ukianza kusaidia wasee kwa, si ati gava iwezi saidia, na si ati Kenya hakuna do, kunayo, na si ati hatuwezi uza mineral na tukae fiti. Kwani hizi countries za Waarabu wanatoaga do wapi? Unaenda Dubai, wase wetu wanaenda kuwork abroad. Unajua kuna vile tunaweza jiposition mpaka Mwarabu akuje kuwe mbocho wako.
Ni kweli.
But tumewekwa kwa kona, hatufai kujisaidia. Na mi hii kitu inaniumanga sana, ati poverty imetengenezwa By design.
by design. It is intentionally designed.
Ni intentional. So this our members, mtu anapiga campaign hapa, then ana rise kwa power, anapataga brotherhood ingine inamwambia usipeleke dawa kwa hosi, we kula hiyo do. Akikosa kupeleka, tukisuffer, anaomoka, nao wanaomoka in one way or another, wanaiba. But akipeleka, si tuna become great, wao wana become lesser. So ni mchezo inakuwaga hapa. So as a leader, unaona kama Traore, Ibrahim Traore, I'm very proud of that man. Amechange country yake, amesema no to IMF. Amesema no, hatutaki loans. What do we owe you? Anawalipa. Hawana loan sahi as we speak. So IMF wanataka kuwapatia loan na wanaambia tutauza gold yetu. Kwanza gold ilikuwa inachimbwa na France. France, wacheni kuchimba gold. Rudi kwanza kwenyu. Wacha tujichimbie gold. So wanauza gold. Kama gold kwa soko ni 100, ni 100 anapata. Lakini ilikuwa inachimbwa na Wafransa, unaletewa 3 bob. Wanakula 97. From where? Country zao zinaendelea, country zetu haziendelei. Mi sipendi kuwa pan-Africanist. But hii kitu inaniumanga sana nikiona our own people waga wanasuffer in the expense of others.
But ni reality, ni reality iko kwa meza.
Uwaga inani hurt sana. Na ni wao our leaders kukaa pale unasema no. Ni vile sitaki kutaja wasee wengi hapa, but some people wako in big viti kubwa kwa hii government yetu, wangesema zii, tungekuwa far. Lakini walisema okay, IMF ikatufinya.
Unajua ukishapatiwa do na msee, according to the Bible, you become a slave to that person.
You become a slave.
Now in one way or another we are slaves to these
Juu mtu hujaisikia campaign za wase. Campaign safi. Internet tutaweka kila place. To the last mile. Walieka, hawakuweka. Watoi walikuwa wanapata ma laptop na nini. It is possible. Watoi walipata? Hawakupata.
Hawakupata.
So the public waga wanafikiria the political class ni maongo walipanda nayo, si maongo. Their campaign were 200%. But wakifika pale wanaswapiwa vitu wanafinywa, wanaambiwa, "Ah, si hivyo. Huku watu waki hivi. Watu waki."
Kuna kitu inaendelea, lazima ufuate. Woe unto those.
But the Lord is coming back. Na nakwambia atawaua wote.
The system will change.
Kuna countries ziko by design ni rich juu wamesubmit to the big boys. Si ati wanaworkigi hard. Mi husikia wazee wakisemaga ati countries zingine ni vile waga wana work hard, sijui nini. Never. Pesa inatengenezagwa na karatasi.
Pesa inatengenezwa na karatasi.
Na kuna wasee huwaga wanakaa chini, Pastor Eric, they print money and they give a country as loan.
Imagine.
Na wanaambia nyinyi mfai kutengeneza na mnafaa mtulipe na resources. Na hao wamechukua makaratasi chini wametengeneza do.
Ah, acha nicheke.
Mimi nakwambia ile injustice inaendeleaga kwa hii world, hata tusianzie.
Msee ndio producer wa do.
Tutakuwa ma politicians hapa.
Ah, acha tuachie hapo basi.
Pastors. Acha tukue mapastor.
Acha tu basi tuongeleshe huyu msee wa mwisho mwenye maybe ako kwa relationship na imekuwa ni lazima aseme no.
Manze Mugabe, man. Mugabe alikuwa amesema zii, cheki, why? Tunaunda doo zetu na tutadistribute kama vile nyi hudistribute kwenyu, tutadistribute hapa do. We'll make it. Wakafunga boda, hakuna kitu inaingia Zimbabwe. Why? Na wakaua hiyo nchi. Na alikuwa na design poa sana. Mbona utoke kwenyu unakuja hapa Kukuwa na big tracts of land, thousands of acres, na watu wetu wanaishi kwa slums. Patia watu wetu. Na Mugabe alikuwa very right. But the West ikampaka matope, akakaa ni mbaya, akakaa dictator. Mugabe was not a dictator. Alikuwa anataka nini? Watu wake wasaidike. Yeah.
Future.
Vile tu mna make do na karatasi, pia sisi tuna make. Wakampiga inflation. So hakuna kitu wanaweza nunua na hiyo do yao kutoka nje. Lakini walami wanaweza make makaratasi na wanunue vitu. Ah, hiyo kitu inaniumanga. Wewe ukiunda do wanakuita wash wash.
Wewe ni wash wash.
Wewe ni wash wash. Wao wakimake do ni legal na wanakopesha country yenyu.
Na kitu funny ni wanakukopesha kitu wana make.
Wana make na karatasi. Kwani do hutoka wapi? Nani anaekaga value do? Nani anamekigi value do? Ati anaiandika $100. Then anakukopesha. Anakuambia nilipe na $150. Na hiyo since wewe huwezi pata hiyo 150, utalipa na kitu ingine kama land, majani yenyu, minerals, ile 50 ya juu.
Thieving.
Yeah.
So kuna mtu ako kwa relationship wrong. Tumadvise tu aseme no as early as possible. Na kuna mtu mwenye anataka, ako kwa relationship yes, na aendelee kusema yes. Ati yes. Ako kwa relationship poa and aseme tu yes, si ndio? So my friends, naombea peace and grace na uweze kupata the strength ya kusema no, especially under pressure.
Yeah.
Especially under pressure. Uweze kuweza kusema no, especially under pressure. Juu pressure ndio hufanya msee anashindwa kusema no. Juu unaona sasa kama hiyo political side yenye umetupea saa hii.
Mimi nakwambia inaniumanga kama kitu ingine. Kama saa hii mind yangu ina run.
Hapana, hapana, tutulie teacher, usikasirike.
What I know, sitakasirika.
Usikasirike.
Mpaka ni zile za nishike nisikasirike.
Ninyang'anye simu nisiwapigie.
Nisiwapigie. What I know is that, na kitu mimi inanifurahisha sana. Unaona hii world si yetu, tutawachia wakitengeneza hizo karatasi. Wakichukua gold, wakichukua mafuta, wakichukua nini, wakichukua whatever. We have a new world that is coming and this one will be destroyed. Mimi sitaki kukaa huku forever. Mimi nataka kuenda. There's a new earth that God anatengeneza, na haitakuwa na hii corruption iko, na haitakuwa na hii poor country, rich country nonsense. There's a new world na president atakuwa mmoja, atakuwa Christ. Manze mimi nataka kuwa huko.
In righteousness.
I want to be there.
Me too.
Be there.
Me too.
That is a new country. Hakutakuwa na macartel, sijui new world order, sijui hiyo tunaiacha huku. Na kwanza napenda sana vile Yesu alisema tunaenda turudi tukuje tuwagonge.
Waishe.
Waishe. Sisi nao. Sisi nao watungojee. Sisi nao. Kwanza hiyo siku nitakuwa nashangilia mbaya. Wewe fanyeni vile mnataka kufanya. Endeleeni kutesa watu vile mnaendelea kutesa wasee. Ati mtu hawezi buy anything. Huwezi buy gari. Umesota tu siku zote. Country zingine gari ni kama bike. Why is not, kwa nini sisi hizi? Fridge huku kubuy unakaaga tajiri. Watu wengine wanaweka mafridge nje hata hawana haja na mafridge. Why? Poverty by design. Why? Unaona? Don't worry, there's a new earth coming. There's a new earth coming and I am a partaker and I am a citizen of another world. Christ unaona mahali aliwashikia.
Yeah.
Juu Peter walikuwa na hiyo kiherehere wa kumuuliza nao, sasa Christ aje tengeneza hii kitu. Christ akamwambia no, mi ni king wa another world, meaning there's another world which we are citizens of. Shall go home.
So alikam kututoa from this corruption, atupeleke mahali.
Na si ati anawaachia akitutoa, anawaua na anawachoma. Na system yao haita prevail.
Oh, Lucifer.
Because this system imetokana from one man anaitagwa Lucifer. Ule mnaitaga Shaitan. That guy ndio ameweka hii system ati tunakaa tu hivi. Manze na tuko home. Huku ni wapi?
Yeah.
Hewa tunauziwa. Imagine mbuzi hata ilipagi nyumba. No. Humans are the only people waga wanalipa kukaa kwa hiyo world.
Lord Jesus.
Imagine huku na spaces ziko, si ati hakuna space, lakini huwezi chukua space.
Hiyo space nani amesema ni yake na ametoa wapi? Imagine tunafinyana hapa na huku kwote mpaka ati wanyama ati they are more precious than man. Enda angusha swara, unafungwa life. Hiyo inaitagwa poaching. Yes. Angushaneni huku kwa street, police brutality na nini, no problem. Any life ya mwanadamu imekuwa useless. Life ya mnyama imeupholdiwa. The system of the devil.
Oh.
Yaani wanaweza jengea wanyama national park vizuri kabisa
Na wai protect.
Na wai protect. Na wenyewe watu wanaishi kwa conditions zingine za maajabu. Hey. We, kwani hawezi chukua kila msee ako mahali fulani kwa maslums nini, waende wawapatie Naivasha na vile kuna magrao Kajiado nini, na kila mtu anaweza toshea kwa hiyo hali na wajengewe. Judo iko, but they can't do that. Watu wanaishi nyumba zinakaa hivi zimeinama, kukinyesha watu wananyeshewa, baba na mama na watoto wananyeshewa, na Mungu acheke. The world will nini? Mungu atawaua wote. Christ is coming back to wipe out this system, all of it, na atawaua na atawarusha hell wote walifanyaga vibaya. So mi nafurahia juu kuna judge anakam na kuna punishment iko area. Have the whole world for yourself, no problem, but judgment ina come.
A time is coming.
A time is coming.
And it's already here.
Exactly. Why?
Lakini kuna mtu anasema tu huyo baba mwenye ananyeshwa na watoto wake na bibi yake ati haku work hard.
Hakuwork hard aje surely? Do you know mpaka huwaga wana stress? Let me tell you something. Let me tell you something. Mbona mnamwekea? Unajua kuna wasee huwaga wanaishi kwa kahao kanatoshana hivi. Hivi. Hii ndio entirety hao yao. Kabisa. Umse kudish ni shida. Si ati food hakuna.
Food ni mob.
Food ni mob. Maziwa inamwagangwa hata ikikosa kuuzwa. Huyu mzee mnamlipa 20K ama hata 10K, shule mnazifanya zipande bei. Sukari mnaifanya ipande bei. Ni kama mnamlipa 10K kwa hii mkono, then mnachukua na hii mkono ingine. So huyu msee ameishi kuchase wind ever, paycheck to paycheck, pesa, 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 pesa. Akipata wanampatia, Wanaichukua, yeye inafanya hivi, analipa bills, analipa bills, bills wao ndio wamemconstructia.
Ifanye hivi. Ifanye hivi.
Mafuta imepanda, nini imepanda, stima imepanda, wanapandisha ndio wakikulipa na wakuongeza hii pesa. So the more zinapanda, the more pesa yako inashuka. System ya the devil. Na si Kenya. I'm not talking about Kenya ni kadogo.
The world.
I'm talking about the world. Hiyo ndio system ya the devil. Babylon system, the Pharaoh system. Iko hapa kuona tumekuwa oppressed. But listen, have the world for yourselves. But the Lord is coming soon. And he will wipe you out and he will burn your cities. Hivyo ndio alisema. Yeah.
So tunaweza maliza na kusema manze, say no to the world, say no to corruption, say no to the devil.
Exactly. As a politician, say no, watu wangu nitawa protect in these policies. Exactly.
Pia politicians leo mmespeak very heavily na teacher hapa. So every politician asikie hii na atumiwe hii asikie.
Yeah. Mr. Mwai, chairman.
He's a politician.
Wewe chairman wewe, chungana sana na hii rada. Ama the Lord will wipe you.
Will wipe you out.
Lakini chairman is good, man. Chairman is kind. I hope the next time akiwania kiti ya pale South B.
Manze atawahi manze.
Atawahi.
Ah, manze inaweza kuwa ni rugby.
Alikuwa amekaa, alikuwa namba 2. Na usikii kura zake ni kuchezwa zilichezwa.
Imeishi hivyo. Iko tu sawa.
But chairman usijali manze.
Sahi Christ sahi.
Hakuwa anajua Christ hiyo time. Sahii ameshajua Christ. At least kutakuwa na change. So until next time, shalom.
Baraka.